Hali gani ndugu yangu popote pale ulipo, kama ilivyo ada na desturi yetu kutokea hapa jijini London nchini Uingereza. Kwa majina naitwa Simon Mzwanda, hapa hapa ndani ya TanAfrica TV. Leo niko na nini basi? Nadhani Watanzania popote ulimwenguni mnafahamu kile kitu ambacho kinaendelea kule nchini Sweden, ambapo Watanzania kutoka katika kila kona ya ulimwengu wamekutana pale Sweden Tanzania. Na hapa leo balozi wa hapa nchini Sweden amezungumza, Dr. Wilbrod Slaa. Yeye amekuwa na machache ya kuzungumza.
Zito. Na naomba nitoe mifano miwili, wala sihitaji kuficha. Tunapokaa huku watu wanatutazama, wewe ni nani, unatoka wapi? Tanzania ni nchi yenye sifa kubwa sana katika dunia, lakini hasa hapa kwetu Sweden. Tunaheshimika sana kutokana na historia ya Tanzania kuanzia Tanganyika wakati wa Olof Palme pamoja na Nyerere. Na watu wakituona tu kwa sura hiyo wanatusema hawa ni watu wa Mwalimu, tunaheshimika. Lakini kuna tabia ambayo sasa inaendelea baina yetu wana diaspora, lakini hata nyumbani, na hii naomba ujumbe pia upeleke Mheshimiwa Spika. Kadiri tunavyotoa lugha ambayo haijengi taifa, inayochafua taifa, ndio kadiri hata wawekezaji hatutawapata.
Sawa sawa.
Niwape picha halisi. Wakati ameanza yale mambo yaliyotuchafua katika wiki chache zilizopita, siku ya pili watalii 100 kutoka nchi zetu hizi za Nordic waliniletea email, barua, simu kwamba si hatuendi tena Tanzania na tiketi tulizokata tunazifuta, wacha hela zipotee, lakini hatuendi Tanzania. Kwa hiyo kauli yoyote unayoitoa inatafsiriwa na inaweza ikapoteza yote mazuri haya tunayofanya, iwe ni uwekezaji, iwe ni utalii. Kauli yoyote tunayotoa, kimsingi kila mtu yuko huru kuongea, hakuna mtu anazuiwa kuongea. Lakini nyie mnaoishi Ulaya mnayajua hivi, katika nchi zenu huko mnakoishi watu wanaongea sana juu ya nchi zao, wanaongea sana mabaya ya nchi zao, wanatunza siri zao ndani, hawasemi nchi zao vibaya.
Kweli.
Yote ni kwa sababu hiyo. Ukichafua nchi, maana yake ni kwamba na maslahi yako pia yatapotea, ya kwako na ya watoto wako. Kwa hiyo watu wanatunza siri za zao, mambo yao ya ndani huwa hayatoki. Lakini ingia kwenye mitandao, Jamii Forum, Facebook, huwa hatuna breki ya vitu tunavyoongea.
Ni kweli.
Kuna wenzangu siku hizi wamekuja na kauli, sisi hatuichafui nchi, lakini tutashughulika na rais kwa sababu serikali sio nchi. Kuna wanasheria labda hapa ndani. Sasa wewe niambie, mtalii anapokwenda Tanzania anaenda Tanzania au anaenda kwa serikali?
Sawa sawa. Speech nzuri.
Sasa katika akili ya kawaida tu unatenganishaje serikali na nchi? Lakini wenzako wanasema sisi tunamshughulikia Magufuli
Haswa.
na tutamshughulikia kweli kweli,
Shenzi.
lakini hatushughulikii nchi. Nchi yetu sisi tunaipenda sana. Hebu tuache unafiki.
Safi.
Hebu tuache unafiki. Mnatupa kazi kubwa sana kujenga hiyo mnachoita nchi kwa sababu ya mambo mnayosema mnashughulikia serikali. Kuna taratibu za kushughulika na serikali. Huyu bwana anajua kila siku anashughulikiwa rais kule bungeni, tena wanakinga tena kuna kinga huko ndani ya ukumbi. Shughulika kule kwenye taratibu. Kuna vyombo ambavyo vinaruhusu namna ya kushughulika na mambo mbalimbali ya serikali. Na mimi nimekaa miaka 15 bungeni, najua namna ya kuishughulikia serikali na nilishughulikia kweli kweli katika kipindi changu.
Lakini hata siku moja hatujachafua nchi. Sasa nilitaka kutoa ujumbe huo tu, niwaombe wenzangu wawe Tanzania wawe popote, kama tunaipenda hiyo unayoita nchi, basi tuipende kwa ukweli, tuipende kwa dhati, tuipende kwa uzalendo. Lakini kwa kweli tunapata shida sana, na hakika wawekezaji wako humu kila siku wananiambia, sasa mbona leo tumesikia hiki juu ya nchi yenu, leo tumesikia hiki juu ya nchi yenu, leo utakwendaje Tanzania tena? Na hatuwaambii mseme uongo mkawadanganya watu. Hapana, kama kuna challenges tuwaeleze kwa ukweli, na namna ya kueleza challenge siko, hata lugha ya kuongea sipo tu. Naomba nimalizie hapo. Nawashukuru sana kwa wote mlikotoka. Naomba tufikishane namna nzuri, tujenge tabia njema ya kuweza kuipenda nchi yetu kwa matendo. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Balozi. Makofi mbona ya kizembe, hamjakula breakfast. Nitaomba kabla sijaondoka jirani yako baba, sasa nikupe tena maiki ili umkaribishe Mheshimiwa Spika atupe salamu na mengineyo. Karibu sana.
Mheshimiwa Spika, kwa ajili ya muda nisiseme tena mengine. Kwa heshima na taadhima, naomba ukumbi huu wote ni wa kwako, ni mali yako, fanya unachopenda.